Sasa tukiendelea na safari yetu ya hekima kupitia kitabu cha Warumi, Paulo ameeleza wazi kabisa kwamba tuliingia katika ufalme wa dhambi kwa kuzaliwa. Sisi ni wazao wa Adamu, tumezaliwa katika familia isiyo sahihi, familia ya Adamu, jamii ya wanadamu, na kwa njia inaelekea kwenye hukumu na kifo. Uliingia katika ufalme wa dhambi kwa kuzaliwa, lakini sasa Paulo anaeleza kwamba unatoka katika ufalme wa giza na dhambi kwa kifo. Ukombozi kutoka katika ufalme wa dhambi ulitokea kwa sababu tulikufa. Anamaanisha nini hapa duniani? Sasa Paulo anaeleza wazo hili la kufa kwa kutupeleka sehemu mbili, makaburini na shambani mwa mizabibu. Makaburi yanaanza hapa kwenye mstari wa 3 wa Warumi sura ya 6. Hamjui kwamba sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika kifo chake? Sasa neno muhimu hapa linalojitokeza mara mbili ni neno kubatizwa. Neno la Kigiriki la kubatiza, baptizo, lina maana halisi na maana ya mfano. Maana halisi ya neno hilo ni kuzamisha. Kwa hiyo kubatiza watu kwa maji kihalisia ni kuwazamisha. Kutozamisha si kubatiza. Ungehitaji kutumia neno tofauti kama kunyunyiza au kumimina, na kuna maneno ya Kigiriki kwa kunyunyiza na kumimina, lakini hayajawahi kutumika hata mara moja katika Agano Jipya kuhusiana na muumini kubatizwa. Baptizo inamaanisha muumini anazamishwa. Sasa maana ya mfano ya ubatizo ni kujitambulisha na mwingine, na katika kesi hii hapa na Yesu Kristo. Muumini anapaswa kupitia maana zote mbili, ya halisi na ya mfano, ya neno hili. Tunamzamisha muumini kwenye maji kihalisia na tunamtambulisha mtu huyo kwa mfano na kifo, maziko na ufufuo wa Yesu Kristo. Unaona, maji yanakuwa mfano wa kaburi. Muumini anazikwa chini yake na anafufuliwa kutoka humo. Sasa wapo wale watakaosema kwamba Paulo hazungumzii kabisa ubatizo wa maji hapa, bali anazungumzia ubatizo wa Roho. Basi naamini Paulo anafikiria yote mawili kwa sababu yote mawili yanahusiana. Paulo aliandika katika 1 wa Korintho saa 12 na madakika 13, kwa Roho mmoja sote tulibatizwa tukazamishwa katika mwili mmoja. Ubatizo wa Roho ni ule ubatizo unaofanywa na Roho Mtakatifu ambapo tunazamishwa katika mwili wa Kristo, na lugha hiyo ni karibu sana hapa. Tunakuta katika Warumi 6:3 ambapo Paulo anaandika, tumeubatizwa, tumezamishwa katika Kristo Yesu. Kuzamishwa katika mwili wa Kristo kulitokea wakati wa kuongoka kwako kupitia kazi ya Roho Mtakatifu. Naweza kuwa na marafiki ambao huniuliza, je, umewahi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu? Na mimi hujibu kila mara, ndiyo, bila shaka. Na wewe Mkristo unaweza kujibu vivyo hivyo. Kwa kweli, haiwezekani kabisa kuwa muumini bila kuwa umebatizwa na Roho Mtakatifu katika mwili wa Kristo. Sasa ubatizo wa maji ni picha inayoonekana ya tendo lisiloonekana la ubatizo wa Roho. Inaonyesha utambulisho wetu na Kristo ambao tayari umehakikishwa na Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa ubatizo katika mauti, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Wapendwa, ubatizo wa maji ni njia kamilifu ya kuonyesha utambulisho wetu na Kristo katika kifo chake, maziko na ufufuo. Na kwa njia, kumbuka, Bwana aliamuru tendo hili kule Mathayo 28:19 aliposema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza, mkiwazamisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa njia, amri ya kubatiza hapa ni kubatiza wanafunzi, si watoto wachanga. Hakuna hata mstari mmoja katika Agano Jipya unaofundisha aina fulani ya kunyunyizia maji ya kidini kwenye paji la uso la mtoto au hata kumzamisha mtoto mchanga ndani ya maji. Ubatizo hauonyeshwi kamwe katika maandiko kama kitu ambacho wazazi wako wanakufanyia. Ni jambo unalofanya kwa ajili ya Kristo, ukionyesha ulimwengu huko nje kwamba umeokolewa na unajitambulisha kwa imani yako katika kifo, maziko na ufufuo wa Yesu Kristo kwa ajili yako. Sasa Paulo anaendelea hapa katika mstari wa 4 kutuambia kwamba tumeinuliwa ili tuenende katika upya wa uzima. Sasa ngoja nikuambie wapendwa, Mkristo habadilishi tu ukurasa mpya. Mkristo amefufuliwa, yaani amepewa uzima mpya ndani ya Kristo. Paulo anaandika kwa Wakolosai katika sura ya 3 kwamba ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, tafuteni mambo yaliyo juu, kwa maana mmekufa na uzima wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa maneno mengine, muumini amekufa kabisa kwa maisha yake ya zamani. Ameinuliwa kwa kanuni mpya ya maisha, nguvu mpya ya kuishi. Kama mwandishi mmoja alivyosema, mwamini wa kweli hataki kurudi kwenye dhambi kama vile Lazaro asivyotaka kurudi kaburini na kuvaa tena mavazi yake ya mazishi baada ya kufufuliwa na Kristo. Ninaogopa watu wengi leo wanajaribu kuishi maisha mema bila uzima mpya ndani ya Kristo. Wanajaribu kubadilisha ukurasa mpya kila Januari. Sasa hebu niwaambie, kurasa ni kama majani ya mtini. Adamu na Hawa hawakuweza kufunika dhambi zao kwa majani ya mtini, na wewe huwezi. Watu leo wanajaribu mambo ya aina zote ili kujaribu kufufua hali yao ya kiroho iliyokufa. Wapendwa, wasioamini hawahitaji kufufuliwa kidogo tu. Wanahitaji ufufuo kamili. Wanahitaji uzima mpya ndani ya Kristo. Sasa basi, kwa hilo Paulo anatutoa kwenye makaburi na kutupeleka kwenye shamba la mizabibu. Anaandika hapa katika mstari wa 5, kwa maana ikiwa tumeunganishwa naye katika kifo kama chake, hakika tutaunganishwa naye katika ufufuo kama wake. Neno lililotafsiriwa hapa mara mbili katika mstari huu, kuunganishwa, ni neno linalomaanisha kukua pamoja. Na Paulo ana wazo la tawi lililopandikizwa kwenye mzabibu. Hii inaelezea muungano wetu na uzima wa Kristo. Katika Wagalatia saa 3:27, Paulo anaandika, waumini wamevaa Kristo. Kwa maneno mengine, utambulisho wetu na Kristo, muungano wetu na Kristo ni wa namna kwamba inaweza kusemwa tumevikwa Kristo. Na katika mfano huu hapa katika Warumi 6, utomvu wa uzima wa Kristo unapita ndani yetu na kupitia sisi matawi, kwa sababu tumechomekwa kwake kwa neema. Wacha nikuambie mpendwa, mengi ya wewe ni katika Kristo ni mpya kabisa. Lo, una utambulisho mpya, una hatima mpya, una Bwana mpya, kusudi jipya, moyo mpya, roho mpya, hata wimbo mpya. Unatokea kuwa, Biblia inasema, kiumbe kipya. Wakati fulani ulikuwa umekufa kiroho. Ulifungwa katika ufalme wa giza na dhambi. Lakini katika Kristo mlikufa kwa hayo yote. Ulizikwa ndani yake, halafu ukafufuka pamoja naye kwa uhuru mpya. Kuzaliwa upya. Maisha mapya kabisa ndani ya Kristo. Kwa kweli, katika mawazo ya Mungu, mpendwa, ulikuwa ndani ya Kristo alipokufa na kufufuka tena. Hata sasa uko ndani yake, umeketi katika ulimwengu wa mbinguni. Unajua, nakumbuka ule wimbo wa zamani wa kanisa unaouliza maswali mazuri sana. Je, wewe ulikuwepo walipomsulubisha Mola wangu mlezi? Na jibu ni ndiyo.
Je, ulikuwepo walipomweka kaburini? Ndiyo. Je, ulikuwepo wakati Mungu alipomfufua kutoka kaburini? Ndiyo. Ulikuwa ndani yake, ukikombolewa kutoka kwa ufalme wa mauti na kuingia katika ufalme wa uzima wa milele ndani ya Kristo. Naam, hadi tutakapoanza safari tena, wapendwa, katika safari hii ya hekima, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.